Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Alais Elias Laiza. Mimi nimekuwa mshirika wa hapa nikifuatilia kutokea Ngaramtoni mpaka kanisa likahamia hapa. Shuhuda wangu ni huu hapa.
Karibu.
Mungu alitupa neema kujua madhabahu haya kule Ngaramtoni.
Ndio.
Neema ambaye mtumishi amwita hapa ndio mke wangu. Aliona akaniambia, tukawa tunafuatilia. Kuanzia pale tulipata uvumbuzi wa maisha yetu. Tulikuwa bure. Baba, ilikuwa hatuna kitu
Amkuwa na kitu?
kabisa kabisa. Tulikuwa maskini kabisa. Baada ya hapo tukifuatilia maombi, pastor lake akawa anasema nendeni kwenye maombi alafu mtafunguliwa kwa haraka mkija hapa. Tulifuatilia hilo, Mungu alitubariki. Tulichangia viti tu, Mungu akatupa Land Cruiser ya Tours. Tulichangia viti, Mungu akatupa gari ya Tours. Mimi nafanya kazi ya ugaidi. Tulichangia viti, nakumbuka mke wangu Neema, nakumbuka viti vitatu kama sikosei. Lakini mchango ikiitwa tunasema, nilikuwa nafikiri kama cameraman anaweza kuionyesha iko pale. Tulipata gari kwa sababu mimi ni driver guide. Kwa hiyo ikawa na gari yangu, tunafanya kazi zetu, lakini pia kazi za watu wengine tunapata riziki.
Ndio.
Lakini nasema nini? Tulikuja hapa ni sifuri.
Oh.
Mungu alitufungua.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Lakini pia tulikuja hapa tumepoteza na mtoto. Mungu akatupa mwingine hapa hapa.
Oh. Akakupa mtoto mwingine ukiwa hapa.
Ndio, nikiwa na mke wangu huyu Neema ambaye rafiki yake alitoka hapo ukamwambia, ukamuita hapo.
Oh.
Ndio.
Ndio mke wako.
Ndio mke wangu huyo.
Sasa kwa nini hujasimama na mke wako na wewe bwana?
Baba samahani kwa sababu amechoka.
Amechoka.
Ndio.
Hajachoka bwana.
Tukasema basi muda akuja hapa ndo naweza nikamuita kwa sababu si akasimama muda mrefu.
Ah, mwite bwana.
Ndio. Neema mke wangu popote ulipo, mboje.
Leta hicho kitu. Weka. Malikia mtu kaa hapo, mume wako ndio anasimama. Alikutetea kabla mwanzo. Chambo. Amen. Sasa endelea bwana. Si inapendeza jamani? Mpe Yesu makofi.
Amen.
Ndio.
Basi huyu ndio mke wangu, ni mtoto wetu anaitwa Clinton.
Amen. Amen.
Mungu alitubariki ndugu zangu kwenye madhabahu hii kuanzia Ngaramtoni. Lakini tumekuja hapa yatuacha. Ikisema jambo la kanisa, tukaambia Mungu tusaidie tufanye nini? Tukafanya kile alituambia tufanye. Tulishakuja nacho. Lakini bado Mungu hajatuacha. Haijapita muda mrefu tumenunua shamba eka 5.
Wow. Wow.
Ni baada tu ya kukubali kazi ya Mungu. Tukanunua shamba eka 5. Ametupa mtoto ambaye ndio huyu hapa,
Amen.
kijana wetu wa kwanza baada ya kumpoteza mmoja. Tulipita mahali pagumu, lakini Mungu alitutetea. Nataka kusema nini? Mahali hapa Mungu ameliweka jina lake, usijaribu kuchezea.
Usicheze na mahali hapa. Mungu ameweka jina lake hapa. Na mapungufu na nini Mungu alitupokea akatutengeneza.
Oh.
Baba na watumishi yote, Baba Mungu awabariki sana.
Amina.
Sema asante.
Mungu akubariki na wewe na familia.
Tunatarajia wakati wote kuwa na mtoto mwingine.
Ndio.
Tunaamini madhabahu itatutetea.
Amen.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Mama watoto alichosema baba ndio hivyo.
Yeah, wakati nikiwa na ujauzito wa huyu ndo kanisa umekuja kuweka wakfu kanisa.
Ndio. Ndio.
Ukasema wamama wenye watoto wachanga, wenye mimba changa wafunge kila Ijumaa kwa sababu kuzimu wamepanga kuwaua watoto.
Sawa.
Kwa hiyo nikawa kila Ijumaa nafunga. Mungu akanisaidia nikajifungua huyu salama.
Amen.
Lakini tukiwa tunaendelea kuja nilipobeba hii mimba, kawa naota mauti na kufa mimi na mtoto.
Ndio.
Kwa hiyo kila ukisema watu wenye mambo, watu wenye mateso aje, nakuja.
Mateso sugu. Ndio.
Mpaka nilivyofikisha mimba ya miezi 5 ndo ndoto zile zikaisha.
Zikaisha. Wow. Mungu mwema awabariki sana. Awabariki kwa sababu yeye ndio msingi aliyoanza na nyie, awabariki. Bariki uzao wako siku zote maishani mwako. Amen. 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 Dadi huyo hapa. Dadi huyo hapa. Amen. Mpe Yesu makofi unapoenda.